Mbunge wa Homabay mjini Peter Kaluma ameitaka kamati ya bunge kuhusu ulinzi wa jamii ijadili mswada wa ulinzi wa familia uliowasilishwa bungeni mwezi wa Juni mwaka jana. Iwapo utapitishwa, mswada huu utapiga marufuku mashirika yanayotetea haki za wapenzi wa jinsia moja.
And our standing orders, the committee should undertake their role within 30 days. And so by the end of July last year, the bill under our standing orders ought to have been published.
Mwezi wa Machi mwaka jana, mahakama ya juu ilitupilia mbali kesi ya Kaluma iliyopinga uamuzi wa kuyaruhusu mashirika hayo yasajiliwe chini ya kifungu cha 36 cha katiba. Japo mashirika ya haki yakiwemo SRHR Alliance yamesema kuwa elimu ya ngono huchangia kuzuia mimba za mapema na dhuluma ya kijinsia, Kaluma amelitaka bunge kuondoa mafunzo hayo katika shule za msingi na za upili kwani yanapotosha wanafunzi.
We will institute a sex education syllabus and curriculum which is age appropriate, appropriate to the development level of the child, appropriate to the religion and culture and the cultural diversity of the learners, and that is scientifically correct.
Kaluma alikuwa akizungumza katika mkutano wa mashirika 70 ya kidini na yasiyo ya kiserikali yalijumuika leo kuwasilisha ombi la kutaka mswada huo upitishwe haraka.
We will stand with this issue, against this issue, and we will make sure that we will not compromise the teachings of Allah in any way.
Mashirika yanayotetea haki za wapenzi wa jinsia moja yamedai kuwa mswada huo umedhaminiwa na mashirika ya Kimarekani likiwemo la Family Watch, lakini Kaluma amekanusha madai hayo. Hivi sasa kifungu cha 162 cha kanuni ya adhabu kinatoa kifungo cha miaka 14 kwa yeyote anayeshiriki mapenzi ya jinsia moja. Iwapo mswada wa Kaluma utapitishwa, watakaopatikana na hatia hiyo watafungwa kati ya miaka 10 na 50. Watakaofadhili makundi hayo watapigwa faini ya shilingi milioni 10 au kufungwa gerezani miaka 10. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.